Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, taka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ali zake na masahaba zake. Tunawashukuru wadada wa hapa Karama kwa kuitika muda wito wetu wa hapa kwa sababu ya darsa muda huu. Tumechukua muda mrefu kutoka huko tulipotoka Nairobi hadi hapa, ni kwa ajili tu ya kukumbushana mawili matatu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyoongea mengi shekhe wangu hapa Sheikh Yahya, Mungu amuhifadhi. Nitachukua dakika 10 tu, ikienda sana 15 minutes tu tumemaliza darsa. Katika Uislamu tunajua kwamba katika Uislamu kuna wale wanamume ambao ni bora kabisa kuliko wote na wale wadada ambao pia ni bora kuliko wote. Ndio maana Mtume akaashiria akasema kwamba alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyina min ba'di. Mtume atuhusia sisi umati Muhammadi akasema kwamba alaikum bisunnati, nyinyi umma wangu ni juu yenu kushikamana na mwenendo wangu mimi Muhammad, imana zile tabia za Muhammadi, mwenendo wa Muhammadi, sawa, tabia zake. Yani sisi ni juu yetu kushikamana na mwenendo wa Mtume. Kisha akasema pia wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyina min ba'di, na pia nyinyi umma wangu pia ni juu yenu kushikamana na mwenendo na suna za makhalifa wangu ambao ni arrashidina walioongoka, almahdiyina wenye kuongoza wengine. Kwanza wao wenyewe wana sifa mbili. Kwanza wao ni arrashidina, kwanza wameongoka binafsi, wameongoka, na pia almahdiyina, pia na wao pia wana sifa ya kuongoa na kuongoza wengine. Hawa maulama wakasema kwamba hawa ambao Mtume ameelekeza sisi umma wake tuweze kuwafata, kuwatii na kuwasikiza, kwa sababu wao tayari ni waongofu, wameongoka, na pia wao pia wana sifa ya kuongoza wengine katika Waislamu. Ni masahaba wangapi? Wanne. Mtume akasema wa kwanza ni Abubakar As-Siddiq radhiallahu anhu, ambaye ni baba yake Aisha mkewe Mtume. Abubakar Siddiq ndiye sahaba wa kwanza anayefuata kwa imani na kwa huruma zaidi baada ya manabii na mitume wote. Hautapata mtu ambaye ni mwenye imani zaidi, mtu ambaye ni mwenye huruma zaidi kama Abubakar As-Siddiq. Na pia ameitwa kuwa ni mkweli baada ya kuwa mtume ametoka katika safari yake ya Isra wal Miraj kuchukua sala tano kwa mbinguni. Aliposhuka usiku huyo huyo akawaeleza watu wa Maka kwamba mimi nimetoka wapi? Nimetoka mbinguni kuchukua sala tano. Wale washirikina pale Maka hawakuamini kwamba mtume ni kweli anaweza kuwa ameenda mbinguni usiku moja na usiku huyo huyo pia akawa amerudia pale Maka. Hawakuamini habari hizi. Lakini sasa walipomjia Abubakar Siddiq wakamuuliza habari hizi, ndugu yako anasema kwamba yeye amekwenda huko mbinguni usiku huyu huyu na pia akarudia usiku huyu huyu, hizi habari ni kweli? Akasema ndiyo, kama nilivyosema hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo akamsadikisha Mtume, ndipo akapewa jina kwamba As-Siddiq, mkweli, Abubakar, baada ya kuwa amesadikisha habari za Mtume kwamba ni kweli yeye alikwenda huko mbinguni usiku moja na usiku huyo huyo akawa amerudia pale Maka, japokuwa washirikina pale kabisa walimpinga kwa habari hizo, kwa sababu huko mbinguni si safari ya kawaida. Huyu akaitwa Siddiq, ndio mwenye imani zaidi na mwenye huruma zaidi kuliko watu wote baada ya mitume na manabii. Na pia katika waina ambao Mtume aliashiria kwamba hawa ni juu yenu kushikamana na mwenendo wao na suna zao ambao ni waongofu na pia wanaongoza wengine, sema kwamba ni Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab ambaye ni baba yake Sauda mkewe Mtume. Huyu ndiye alikuwa sahaba mkali kweli kweli, alikuwa hana mizaa katika dini. Ukileta mzaa katika dini anakukata kwa upanga, anakukata kwa upanga Umar. Na pia kutokana na usahaba huyu Umari ndipo Mungu akautukuza Uislamu kweli. Aliposilimu Uislamu kweli ukazagaa, Uislamu ukawa na chata, Uislamu ukapanda cheo, Uislamu ukazagaa katika vitongoji vya Maka na pale nje ya Maka. Umar ambaye sheitani akipatana naye katika njia anatoroka. Shetani sisi hatumuoni, yeye anatuona kwa sababu asili yake ni jini. Alikuwa akipatana na Umar katika njia hivi, akipatana na Umar katika njia anatoroka njia, anampisha Umar, Umar anapita. Vile alivyokuwa ni mkali kweli kweli, alikuwa ana masiara. Ukileta masiara katika dini anakukata mara moja na upanga. Wengine sahaba katika ambao Mtume ameashiria kwamba tufate tabia zao, tufate suna zao, watatu ni anaitwa Uthman bin Affan. Uthman bin Affan ambaye alikuwa ndiye mwenye haya kuliko watu wote, alikuwa mwenye haya kweli kweli, kiasi ambacho hata malaika pia walikuwa wakimwonea haya. Uthman bin Affan alikuwa sahaba mwenye mali, tajiri kweli kweli, akapata kuoa binti zake Mtume ngapi? Wawili. Alimuoa nani? Ruqiyatu pamoja na nani? Na Umm Kulthum. Hawa mabinti wa Mtume waliolewa na sahaba anaitwa Uthman bin Affan ambaye ndiye khalifa wa tatu na ndiye mtu mwenye haya zaidi kuliko watu wote. Hadi pia malaika walikuwa wanamuonea aibu, wakimwona Uthman malaika wanamuonea haya, wanamuonea aibu vile alivyokuwa pia ni mcha Mungu. Na pia na mtu wa nne katika masahaba ambao tumeamrishwa si kuwafuata basi ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib ambaye alimuoa binti yake Mtume Fatima. Ali naye alikuwa ndiye mtu ambaye anajua kuhukumu. Ulikuwa ukimpelekea mashtaka ya kesi, mashtaka ya ugomvi fulani, fulani na fulani wamekosana. Huyu alikuwa ni mtu hodari sana katika kuhukumu. Ndiyo sahaba, alikuwa sahaba wanne, na pia alikuwa ni machachari kweli kweli na shujaa kweli kweli katika uwanja wa vita. Sahaba wanne ndiyo Mtume ametuwahusia sisi kwamba alaikum bisunnati, ni juu yenu kushikamana na mwenendo wangu, wa sunnati lkhulafai arrashidina almahdiyina min ba'di, na pia mwenendo wa masahaba zangu ambao ni waongofu na wenye kuongoza baada yangu. Sasa hawa ni wanne, ni Abubakar Siddiq na Umar ibn Khattab na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib. Kwa upande wa kina mama sasa, Mtume alielezea upande wa kina mama wadada ambao ndio watakuwa viongozi katika janna wa wanawake wenzao, na pia ndiyo sayyidatu nisai alalamina, ndiyo mabibi na viongozi wa wanawake duniani. Akamtaja Maryamu binti Imran ambaye ni mama yake Isa alayhi salam, akamtaja Khadijatu bintu Khuwailid ambaye alikuwa ni mke wake wa kwanza Mtume, na pia akamtaja Fatimatu bintu Rasul, akamtaja mwanaye ambaye ni Fatima, na pia akamtaja mke wa mwisho Asia tu imraatu Firaun, akamtaja Asia ambaye alikuwa ni mkeo Firaun ambaye alivuka mipaka katika nchi ya Misri akajiita kwamba yeye ni Mungu. Sasa hawa wanne ndio wanawake waaminifu, ndio wanawake wakamilifu katika dunia. Wa kwanza tumesema kwamba ni Mariam mama yake Isa alayhi salam, tukasema pia ni Khadija mkewe Mtume wa pili, wa tatu ni Fatima bintiye Rasul, na wanne ni nani? Ni mke wa Firaun ambaye amevumilia mengi kutokana na udhalimu wa Firaun. Sasa hawa ndio wanawake waaminifu na wakamilifu duniani. Sasa wale wanawake ambao watakuwa ni viongozi wa wenzao katika janna, pia maulama akasema kwamba pia na Aisha pia mkewe Mtume atakuwa katika wanawake ambao watakuwa ni viongozi katika janna. Kwa sasa tukijumlisha wote utapata ni wamama wangapi? Watano, ambao ndio watakuwa viongozi kuwaongoza wamama wenzao katika janna, na Mungu atujalie. Sasa hawa Mungu kawaneemesha kwa ucha Mungu, kwa imani, kwa utiifu, utiifu kwa bwana zao, utiifu kwa Allah, kufuata sheria zake. Japokuwa mama Mariam mama yake Isa alayhi salam hakupata yeye bwana, alizaa katika miujiza ya Mungu, aki alikuwa ni mtiifu kwa Allah, alikuwa akifuata sheria za Allah kikamilifu na kama mwanamke mwenye imani na mcha Mungu. Sasa hawa wanawake kufikia daraja hii ni vile walikuwa watiifu kwanza na waaminifu katika nafsi zao, walikuwa ni waaminifu, bimaana hawavuki mipaka, na pia walikuwa pia ni waaminifu pia kwa Allah na pia watiifu kwa Allah na kwa waume zao, kwa sababu walikuwa wakichunga ile mipaka na sheria ambazo waume zao wamewawekea ama wamewaamrisha. Hasa kwa upande mwingine tuna kwamba wanawake waliokuwa bora na viongozi wa janna peponi ni hao watano, na pia na wanaume waliokuwa bora kuliko wote ni hao wanne ambao tumewataja kulingana na hadithi ya Mtume. Sasa kwa kumalizia, inshallah iwe kheri wakina mama, Mungu awaongozeni, kwa sababu nyinyi mkiongoka basi na jamii pia imeongoka. Mama katika nyumba akiwa sawa, pia watoto watakuwa sawa. Mama katika nyumba akiwa sawa, pia mume atapata salama yake. Lakini kwa upande mwingine sasa ikawa ni opposite, kinyume, mama akawa hana dini katika nyumba, mama akawa hana imani ya dini yake katika nyumba, basi watoto watapotea. Bwana pia kwa upande mwingine anaweza akapotea. Sasa nyinyi wakina mama na wakina dada ndiyo asili na chimbuko la wengine ama umma kuweza kuwa katika mstari wa sawasawa. Mkiongoka nyinyi, pia na jamii nyingine imeongoka. Ndio maana anasema kwamba al-ummu madrasa, mama ni chuo, kwa sababu watu wanaiga kwa mama, wanaangalia mama kwaje, dini yake iko vipi, tabia yake iko vipi, mwenendo wake uko vipi, wanaiga kwa mama. Na chuo kikiwa hakina nidhamu nzuri, chuo chochote kile, hata mwanafunzi akienda kusoma pale hatapata nidhamu nzuri, kwa sababu chuo kimeharibika chenyewe. Hasa mama akiwa mzuri na jamii pia itakuwa nzuri. Mungu aongoze mama wa Kiislamu na wadada wa Kiislamu, Mungu aongoze, awajalie imani zenu ziwe ni imani kamilifu, na pia awajalie ucha Mungu katika dini, ili pia kizazi pia kiweze pia kuongoka na kutengama. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
دايما فيها مرتاحين، مبسوطين وفرحانين، فيها منلعب في البساتين، نقطف فل وياسمين، دايما فيها مرتاحين.
Dive into the beauty of Islam with our short, inspiring videos. From Quranic verses to heartfelt stories, Al Hidaya Online is here to guide you. Join us and let's grow in faith together. Subscribe now and be part of our spiritual journey.
الغلبة وما بدها تفكير. لما.